Itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
Ndiyo, kuna mito ya maji isiyovunda
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
na kuna mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao.
na kuna mito ya ulevi kwa wanyao wale wako na kunywa ndo itakuwa kwao special kwao. Lakini pastor akakuja akasema kuna ulevi ndani ya Uislamu. Sijui hiyo fikra alitoa wapi? Hebu msomee 37 47 45.
37 45.
Tumfundishe hiyo mto wa ulevi inakaa vipi, ndio siku nyingine akikuja asikimbilie kimbilie hivyo.
Haya. Haya, inasema wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi
Ndio watapewa glasi yenye safi safi kabisa, twende vyeupe
vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
nyeupe kwenye ladha ya wao nyao.
Kwa vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
Kwa vinywaji hivyo mtu hakuwa zumbukalala kama hapa duniani, haya kulewalewa, kuanguka kuanguka huko huko paradiso hakuna kitu kama hiyo. Alafu akakuja akasema peponi kwa Waislamu kuna wanawake. Sijui sasa wewe mbona hukusoma Biblia 18:29 Luka?
Alikuwa anataka ikuwe nini huko? Alikuwa anataka kuwe nyumba kavu. Kienda unaongea unasikia sauti wewe mwenyewe ndani ya nyumba. Haya, ngapi mwalimu?
Ama alitaka wanaume.
Kabisa.
18:29 Luka.
Haya, inasema akawaambia, hakika naambia hakuna mtu aliacha nyumba au mke au mke
Ndiyo mwalimu wangu. Akawaambia hakika hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au wake au ndugu au wazazi
au ndugu au wazazi asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi,
atapokea mara nyingi, yani atapewa ndio
pokea mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao.
katika ulimwengu ujao atapata mara nyingi. Kama ameacha mke mmoja hapa, ule ulimwengu utakuja paradiso atapata wengi. Lakini pastor hajasoma kwa Biblia, akaona kwa Qur'ani akakimbilia. Pastor utaumia. Sijui sasa pastor amekuja tu amelalamika, atajifundisha, hajatuelezea mahali popote Wakristo ataingia peponi. Lakini mimi nakufundisha Qur'ani 43:67.
Hamna, hamna. 43:67.
Acha tukufundishe pastor. Usikimbilie kimbilie Qur'ani hivyo utaumia.
43:67.
Qur'ani
Haya, inasema hivi: marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
ndiyo marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao siku hiyo ya kiyama. Twende
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi,
wao maadui hao marafiki ambao watakuwa maadui walikuwa wanasaidiana kwa maasi hapa duniani. Twende na sasa wanajuta sana,
na sasa wanajuta. Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu.
ila wale marafiki ambao walikuwa wacha Mungu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Yaani ona Allah anatubembeleza, enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, tukaamini mtume, tukaamini Qur'ani, tukaamini Zaburi, tukaamini Taurati, tukaamini Injili na tukaamini manabii wa zamani wote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini?
na walikuwa Waislamu kamili,
Na hao watu ambao walifanya hizo zote walikuwa Waislamu. Twende ingeni bustanini, yani peponi.
ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu
Hiyo ni garanti na nani? Hiyo ni garanti tumepewa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunaingia wapi?
peponi.
Peponi. Nakupea, yani huko peponi tutafurahishwa, yani manukato.
Mtafurahishwa humo.
Na nakupea ushahidi wa pili ukitaka, 40:40 Qurani.
Ndio hii ya pili.
Na ziko nyingi.
Tunataka andiko kama hizi, yaani straight forward, Waislamu peponi. Wewe unakuja kutuonesha wewe mtaingia chini ya nani? Chini ya Waislamu, si Wakristo. Kama Wakristo thibitisha.
Ndio tuambie, afanyaye ubaya,
Afanyaye ubaya hata lipele sana na huo uovu wake,
mtu akifanya ubaya moja atalipwa na hiyo. Angalia adala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni al-adil, yani mtu akifanya ubaya moja analipiwa na hiyo ubaya peke yake. Twende.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Na mtu akifanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni nani? Ukifanya wema na wewe ni Muislamu utapata nini?
basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo.
Bila unaona Waislamu tunaingia wapi?
Sabu
Na wewe kuja na ukirudi hapa utuambie Wakristo mnaenda wapi?
peponi hakuna shida. Wache
Acha kutuelezea pepo iko na hii, iko na hii, utuambie kama iko nayo wewe unaingia.
Hiyo ndio nataka kujua.
Ndio hiyo.
Usituambie ile yako na hii na yako na hii. Tuambie wewe kama unaingia.
Na wache kulalamikia pope ya Waislamu, hata kama nyumba ya matope haikuhusu.
Ndio. Alafu akasema sijui akasoma 21.
Wewe unaenda wapi?
Hebu hii Biblia ya zamani
Haya, lete Biblia nyingine haraka haraka. 21 ngapi mwalimu?
21:3 alisoma.
21:3.
Ndio. Nairudia rudia tu.
Funuo 21:3.
Sio hii.
Haya, haraka haraka, time dai tungoje.
21:3 Ufunuo.
Haya, 21:3
Soma aya kwanza mwalimu wangu.
inasema
Ndio.
nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi
Yohana anasema nimesikia sauti kubwa ikitoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye
ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao,
watafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu.
nao watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa pamoja nao.
Sasa pasta akasema Mungu sasa ataishi na wale watu wa paradiso. Pasta, nasomaga Biblia gani? Hebu msomee hapo chini aelewe.
Ufafanuzi ndio hii. Sikia, kuwa pamoja nao si kuishi.
Yaani tunafundisha Biblia yako for free.
Sikiliza Biblia yako. Kijana huyu juzi anatoka shule anafundisha Biblia. Inasema hivi au hivi, naye mwenyewe Mungu pamoja nao
Tunafundisha Biblia yako na tukuli au hivi, naye mwenyewe Mungu pamoja naye, sio kuishi na wao. Inasema nini?
atakuwa Mungu wao.
Atakuwa Mungu wao, sio ataishi na wao. Pastor.
Sio ataishi pamoja nao. Hata ukisoma Mwanzo, Mungu anasema alikuwa pamoja na Ismaili, si ati aliishi naye, naye alikuwa Mungu wake.
Mbona aliishi naye? Na wewe ukitaka tunakutolea.
Haya,
Sasa pastor akasema, hebu nifundishe sasa. Hiyo paradiso anasema sisi tunaingia. Hebu 22:10. 9 anzia 9. Tumfundishe.
22 Ufunuo inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako.
Ufunuo hiyo hiyo tu. Ehe. Ndio. 20
22:9 Ufunuo
soma 21:9.
21, 21. Akaja mmoja wale malaika saba.
Unajua kuzeeka ukiwa kijana.
Haya, ndio hiyo, nimekugawia baadhi ya uzee.
Twende mwalimu wangu.
Inasema
Twende.
na akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba.
Akaja ule malaika mmoja kati ya wale saba.
Inaendelea kusema mwalimu wa dakika 2, vilivyojaa yale mapigo ya mwisho.
Ndio. Zilizojaa wale mapigo ya mwisho.
Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonesha yule bibi harusi, mke wa mwana-kondoo.
Anasema 10. Uchanganye. Hebu
Gani? Akachukua ule Yerusalemu mpya, ni hapo hapo tu, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu.
21. Ni hapo hapo, twende mwalimu. Ulianzia 8. Hebu twende. 22:10 ama 21.
Inaendelea kusema
Ndio.
vilivyojaa, inaendelea kusema mwalimu ni 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
10. Ndo nashangaa, twende. Akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu. Sasa hiyo Yerusalemu wa Kristo ndo wanasema wao wataenda huko. Twende, hebu tusikie hiyo.
Inaendelea kusema ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Ukishuka kutoka mbinguni, kutoka kwa Mwenyezi Mungu
wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi katika kito cha yaspi safi kama bilauri.
wenye utukufu wa Mungu, ubarikiwe. Ubarikiwe. Twende mwalimu wangu.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12,
Hiyo paradiso wa Kristo anasema wataenda iko na milango 12.
miwili peke yake, na katika ile milango malaika 12,
Twende. Unaka na kila na zile milango kuna malaika 12 na majina yameandikwa ambayo ya nani?
na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 Israeli.
Za unaona?
Sasa tuambie kai pia Mwisraeli.
Hebu tumfundishe za kabila za wana Israeli for free.
Hey, 2:1.
2:1. Nyakati wa pili.
Nyakati wa pili time imeisha eh. Haya, Nyakati wa pili 2:1. Nasikia mgia tayari Kashmiri ameanza kujiita Mwisraeli ndio asitupwe nje.
Haijasema Waisraeli, imesema kabila 10 za wana wa Israeli.
Tutakuja tu kumtibu. Kabila 12 ya Israeli, sio Israeli kabisa. 2:1.
2:1.
Basi Suleimani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana.
Unasoma ngapi?
Nyakati wa pili 2:1.
Hebu Nyakati wa kwanza, nimezeeka nikiwa kijana.
Haya, Inasema hawa ndio wana wa Israeli, wana wa Israeli: Rubeni na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Dani, Yusufu, Benyamini na Naftali na Gadi na Asheri.
Wakati hawa ndo wana wa Israeli, Reubeni na Simeoni na Lawi, Yuda, Isakari na Zabuloni na Dani, Yusufu, Benyamini, Naftali na nani na nani? Amesikia Mkisii hapa?
Ah, Kashmir, wacha angalia vitu ndogo ndogo.
Kashmiri tunamtoa. Kikuyu, Mkikuyu. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kashmir ameona anafungiwa nje ya pepo, amesema pia ni Mwisraeli. Wewe kuwa tu, tutakuja kutibu, hamna tatizo. Kwa hiyo mwalimu amefundisha na imeonyesha wazi Waislamu peponi, aya ziko, uthibitisho iko. Mpaka sasa hatujasikia Mkristo anaenda.